Bwana Yesu asifiwe. Ni siku mpya tena kwa Bwana ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Nalitukuza jina lake Yesu Kristo kwa matendo makubwa anayoyafanya mikoani. Watu wanaosikiliza redio Rungwe FM Radio 102.5, kwa kweli shuhuda zenu hakika zimefika mbinguni. Watu wanashuhudia miujiza. Hebu sikiliza, tulikuwa na somo wiki iliyopita, tulikuwa tuna somo moja zuri sana. Tulikuwa na somo, tulijifunza askari magereza na tukajifunza kwamba askari magereza anafananishwa na majini mahaba. Kwa kweli yuko baba ametuma message zake, akapiga na simu tukaongea. Anasema mambo yake yalikuwa yameharibika kabisa miaka mingi, na ndoa yake ilikuwa imevunjika kabisa. Anasema nilikuwa sioni fedha, kila kitu kilikuwa kinakwenda vibaya, usiku naota ndoto mbaya. Anasema mtumishi wa Mungu, kwa mara ya kwanza nimesikiliza Rungwe FM Radio. Mungu wangu. Anasema wakati nasikiliza yale mahubiri nikakuta mahubiri yote ni ya kwangu, yote ni ya kwangu. Baadaye maombezi yalipoanza, anasema mchungaji, nilikuwa na watoto, mmoja wa form 2 na mmoja wa form 3. Anasema kule ndani sasa, wakati tunasikiliza redio sikujua kilichotokea. Anasema nilibwagwa chini, anasema nikawa na garagara pale chini, mikono inapiga piga kama vile nataka kupaa. Wale watoto wawili wakakimbia kwa majirani, wakaenda kuwaita majirani kwamba jamani, twendeni huko ndani. Ananishuhudia, anasema mchungaji, nimeficha jina lake, sikwambii leo, nitakwambia siku nyingine. Anasema mchungaji, wakati napiga kelele wananisimulia watoto, wanasema nilikuwa na unguruma kama nguruwe, nalia kama nguruwe. Anasema sio hilo tu, watoto wananiambia nilikuwa nalia kama nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Majoka yanatoka kwa jina la Yesu. Majoka yanatoka kwa jina la Yesu. Maroho ya nguruwe yanatoka kwa jina la Yesu. Anasema mchungaji, baada ya kumaliza maombi mimi nimepona, na zile ndoto nilikuwa naota ndoto mbaya, sasa mimi ni mzima wa afya tele. Watu wa Mungu, tumshangilie Bwana kwa matendo yake makubwa. Kulingana na muda nilio nao ni mfupi sana, nina miujiza mingi sana, nina shuhuda nyingi. Watu wametendewa miujiza, mabinti, wadada, wamama, wafanya biashara, wafanya biashara, biashara zao zinaenda. Na wewe kaa tayari kupokea muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Yesu amewatendea hawa, kaa tayari na wewe. Siku ya leo ni siku ya kutendewa muujiza. Haleluya. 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 Nasema haleluya. Ujumbe wetu wa leo, kushuka kwa moto wa Sodoma na Gomora. Kushuka kwa moto wa Sodoma na Gomora ndio ujumbe wetu wa leo. Hebu mshangilie Bwana kwa ujumbe mzuri kama huo. Wapendwa ndugu zangu wasikilizaji, kila mahali mlipo, najua mnasikiliza Isaya Kapagi TV, najua mnasikiliza Rungwe FM Radio. Mungu awabariki sana. Ujumbe wetu wa leo, kushuka kwa moto Sodoma na Gomora. Wote tunajua Sodoma na Gomora, tumeisikia, kila mmoja ameisikia Sodoma na Gomora. Je, iko wapi Sodoma na Gomora? Sodoma na Gomora iko katika bonde la mto Jordani, iko katikati ya Jordan na Palestina. Ni eneo tambalale, ni eneo ambalo lilikuwa ni eneo zuri pembezoni ya mto Jordan. Kwa hiyo watu wale walikuwa wanalima ngano, wanalima vyakula vya kila namna, na watu hawa walikuwa wanashiba, wanakula, wanashiba. Ni watu ambao walijaa vitu vingi, na eneo hilo lipo mpaka leo. Hivi tunavyojifunza neno la Mungu hapa leo, hilo eneo lipo mpaka hivi tunavyoongea, lipo kwa ajili ya ukumbusho. Ukisoma katika Mwanzo mlango ule wa 18 utaona Sodoma na Gomora inazungumziwa pale. Mwanzo 18 mstari ule wa 20, Biblia inasema hivi: Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayoyatenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua.
Watu wa Mungu, tunapoomba mbele za Mungu kwa ajili ya matendo machafu yanayotendwa duniani na wanadamu, sisi watu wa Mungu tuliookoka, huwa maombi yetu yanaenda mbinguni na Mungu huwa anashuka aangalie, je, hicho kilio chetu tunacholia kila siku, Mungu okoa, Mungu badilisha watu, watu hawakutaki Mungu. Mungu anaposikia sisi tuliookoka tunaomcha Mungu, tunapolia mbele zake, huwa na yeye anakuja kusikiliza, kuangalia. Sasa ndivyo ilivyokuwa. Alikuwepo Lutu na watoto wake, walikuwa naomba Sodoma na Gomora, wanaomba kwa ajili ya matendo maovu, matendo machafu ya Sodoma na Gomora. Hatimaye Mungu akasema hebu na tuende. Akapitia kwa Ibrahim kwanza, akapeleka ujumbe wa muujiza wa kuzaliwa kwa Isaka. Alipomaliza ujumbe ule kupeleka kwa Ibrahim, akaenda sasa akasema sintamficha Ibrahim, ngoja nimwambie mambo yanayokwenda kutokea Sodoma na Gomora. Oya ya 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 ya. Biblia inasema kwamba wale malaika wa Bwana wakashuka sasa, wakaenda Sodoma na Gomora. Ndugu zangu, kuangalia, kukipima kile kilio. Je, hiki kilio tunachokisikia warokole wanalia, watu wa Mungu wanalia, kuna dhuluma, kuna uchafu, kuna ushoga, kuna matusi, kuna kuuawa ovyo, kuna ajali nyingi zinazotokana na makafara. Hivyo vilio tunapolia namna hiyo, Mungu anashuka aje asikilize, aone, je, hawa watu wanavyolia watu wangu, je, ni sawa na matendo yalivyo? Sasa watu wale wa Sodoma na Gomora walikuwa wana maisha mazuri, walikuwa wanakula vizuri, walikuwa ni warembo kwa kweli wanawake, na walikuwa ni watu ambao kwa kweli wamejazia kwa sababu ya vyakula vingi, kwa sababu ya mahitaji yalikuwa yapo. Kwa hiyo walikuwa wanakula vizuri, walikuwa ni warafi, walipitiliza. Unajua kuna kula alafu kuna kula kupitiliza. Watu wenyeji wa Sodoma walikuwa warafi, walipitiliza, walikuwa walevi, walikuwa wavutaji wa bangi, walikuwa wacheza kamari, walikuwa wazurumaji, walikuwa dhalimu. Ukisikia neno dhalimu, maana yake udhalimu, manake ni ile hali ya kutokuweza mwili wako, kutokulimiti mwili wako, kuachia mwili wako ufanye chochote unachotaka kufanya, hata kama ni kichafu, hata kama ni kibaya, unauruhusu mwili ufanye. Huo ndio unaitwa udhalimu. Sasa kwa sababu ya matendo hayo maovu, kwa sababu ya udhalimu, kwa sababu ya kutokuweza kuizuia miili yao wenyeji wa Sodoma, nataka nikwambie watu wale walijikuta sasa wanaume kwa wanaume wanatamaniana, wanaume kwa wanaume, kwa sababu wana fedha za dhuluma, kwa sababu wana mali za dhuluma. Ilikuwa mfanyabiashara akienda kufanya biashara kwao, wakimwona ni tajiri, basi walimtokea kwa mishale na mapanga, watampiga na kumnyang'anya mali zake. Ndiyo tabia ya watu wenyeji wa Sodoma. Kwa hiyo watu walikuwa ni watu wenye fedha, walikuwa ni watu wenye hela, walikuwa ni watu ambao wana maisha mazuri, walikuwa wameshiba. Unajua mtu ukishiba huwa mwili unawaka tamaa sana. Ukishiba mwili unawaka tamaa. Ndivyo alivyokuwa wenyeji wa Sodoma. Wenyeji hawa wakawa sasa wakaanza kumkasirisha Mungu kwa udhalimu wao, kwa kutokuzuia miili yao katika dhambi, katika anasa zilizopitiliza. Wakawa sasa wakioana wanaume kwa wanaume, wakawa sasa wakioana wanaume kwa wanaume. Si kwamba wanawake walikuwa hawapo, wanawake walikuwepo. Sodoma na Gomora walikuwa jeuri, wakavunja sheria na utaratibu wa Mungu. Vile Mungu alivyopanga ni mwanamke na mwanamume kama Adamu na Eva. Wao wakasema hapana, sisi hatuna Mungu, hatutaki sheria za Mungu, namchukua mwanamume mwenzangu. Ndiyo tabia ya Sodoma, walikuwa wanachukuana wanaume kwa wanaume. Biblia inasema kufanya hivyo, kumchukua mwanamume na kufunga ndoa naye, Kumfanya kama vile mwanamke, Biblia inasema ni kumtukana Mungu. Huo ndio unaita usodoma. Hizo ndizo zinaitwa ndoa za jinsia moja. Mungu anasema mwanadamu anapofika kufanya vituko vya namna hiyo, Biblia inasema katika Isaya mlango ule wa 65 mstari ule wa 7, Biblia inasema watu wanapofanya vituko kama hivyo wanamtukana Mungu. Bali ninyi, nimesoma katika Isaya 65 mstari ule wa 7, bali ninyi mwachao Bwana na kusahau mlima wangu mtakatifu na kuandika meza kwa ajili, okay, 65 mstari wa 7, samahani, 65 mstari wa 7, maovu yenu na maovu ya baba zenu pamoja. Sikiliza hapo, maovu manake ya vijana na maovu ya baba zenu, asema Bwana, ninyi mliofukiza uvumba juu ya milima na kunitukana juu ya vilima. Sasa sikiliza, anaposema mliofukiza uvumba juu ya milima na kunitukana juu ya milima, twende katika Yeremia. Alikuwa na maana gani? Yeremia mlango wa 3 mstari wa 6 na mstari wa 9. Yeremia 3 mstari wa 6 na mstari wa 9. Tena Bwana akaniambia siku za mfalme Yosia, je, umeyaona wanayoyatenda Israeli mwenye kuasi? Amepanda juu ya kila mlima. Umeona lile juu ya mlima, mlima mrefu, akafanya huko mambo ya kikahaba. Tena chini ya kila mti wenye majani mabichi amefanya mambo ya kikahaba. Mambo ya kikahaba ni usodoma. Ndivyo walivyokuwa wanafanya watu hawa, walikuwa wanamtukana Mungu. Kwa hiyo Sodoma na Gomora walikuwa wanamtukana Mungu kwa matendo yao ya kuwaingilia wanaume wenzao, ya kufunga ndoa za wanaume kwa wanaume. Wapendwa, nataka nikwambie siri ya kwamba tunapoona vituko vya namna hii vinapoendelea kutokea, ndoa za jinsia moja, usodoma, ndio maana inaitwa usodoma. Ujue kwamba watu hawa hawako peke yao wanaofanya vituko hivi. Hawa watu wanaofanya unyama wa namna hii, maana ni unyama, hawako peke yao, si kwa ridhaa yao. Kuna kitu kinawasukuma ndani ya mioyo yao kufanya ujinga, upotovu wa namna hiyo. Maanake kunakuwa na mapepo mabaya ndani mwao yanayowashinikiza, mapepo maasi, mapepo yasiyomtii Mungu, mapepo ambayo hayamheshimu Mungu. Hayo mapepo ambayo hayamheshimu Mungu ndiyo yaliwaingia wenyeji wa Sodoma na Gomora, yaliwakalia. Yalipowakalia hayo mapepo, wakajikuta wanashindwa kuikontrol miili yao, wakajikuta ni wadhalimu, wakajikuta ni watu ambao wanapenda vitu ambavyo Mungu amevikataza, amevilaani na kusema vitu hivi havitakiwi kutendeka katika jamii. Sasa wanaume wakawakiana tamaa, wanaume na wanaume na wanaume wenzao, wanawake nao hivyo hivyo. Kwa hiyo ndoa zikawa zimevunjika sana Sodoma na Gomora, hakukuwa na ndoa. Sasa mwanamke wa nini wakati mwanaume amekuwa kama mwanamke? Vitu ambavyo Mungu amevikataza. Na ndugu zangu, sio siri, sio siri hivi ninavyoongea, Sodoma na Gomora ipo mpaka leo, lakini hakuna mtu anayekaa. Nitakwambia baadaye. Sasa haya majitu, haya majanamme ya Sodoma na Gomora yalikuwa ni majitu machafu. Sasa kwa sababu yanafanya matendo machafu, yalikuwa yakitembea njiani yanatoa harufu chafu. Sodoma kulikuwa kuchafu, kuna tabia chafu kama wanyama vile wanavyofanya. Hakukuwa na heshima tena, watu waligeuka kuwa kama mbuzi, kuwa kama wanyama wasio na akili. Sodoma palikuwa hapapendezi. Sodoma palikuwa na uchafu wa kila namna. Ndugu zangu, Mungu aliwaacha wafanye yale kutokana na upumbavu wao. Angalia Warumi mlango ule wa kwanza mstari wa 24 mpaka 25. Warumi 1:24 mpaka 25. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao. Unaona, wafuate uchafu, Hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kwa uongo, wakikisujudia kiumbe, wakakisujudia kiumbe, wakakisujudia kiumbe. Unaona sasa, unaona sasa, nimekwambia hawa wenyeji wa Sodoma walikuwa wanafanya upuuzi ule, si kwamba ilikuwa ni ridhaa yao. Walikisujudia kiumbe, walimkataa Mungu aliyewaumba, wakamweka pembeni, lakini wakakisujudia kiumbe kingine. Chochote unachokifanya ambacho si kwa ridhaa yako, ambacho hakitokani na kumwabudu na kumheshimu Mungu, unapokifanya kitu hicho, manake si wewe, ila kuna kitu. Sasa nataka nikwambie, hapa kulikuwa na roho nyingine, kulikuwa na pepo lilikuweko hapa. Pepo gani? Lilikuwepo ni malikia wa anga au mfalme wa anga, ndiye aliyeatamia Sodoma na Gomora, akimsaidiwa na jini mahaba. Ndio walikuwa wanafanya kazi hii chafu. Angalia Ufunuo Yohana, Ufunuo Yohana, Ufunuo Yohana mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tutasoma mistari michache tu hapo. Ufunuo Yohana 17 1 mpaka 8. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Hili ni pepo, anaitwa malkia wa anga. Juu ya maji mengi, manake anayekaa juu ya dunia na watu wote, ambaye wafalme wa nchi, yani maraisi, wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Ukiendelea kusoma hapo utaona sasa kwamba hawa wenyeji wa Sodoma na Gomora hawakuwa wanafanya vituko hivi kwa ridhaa yao, walikuwa wanafuata, walikuwa wanaelekezwa wamtukane Mungu, walikuwa wanaelekezwa wafanye vitendo vya kumkasirisha Mungu. Turudi katika Warumi tena pale mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 27. Biblia inasema hivyo, Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya siri kwa matumizi yasiyo ya siri. Napohubiri hivi, linganisha na maisha tunayoishi nayo leo. Wanawake walibadili matumizi ya mwanamke ya asili, wakabadili kwa upumbavu wao na ujinga wao, mfano ule ule wa Sodoma. Ndugu zangu, na hapa tulipo na maisha tuliyo nayo, maisha tunayoishi nayo sasa hivi, jamii inayotuzunguka inaishi kama ule wakati wa Sodoma na Gomora. Vijana wamemwagiwa roho chafu, vijana wetu wamemwagiwa roho chafu, wamemwagia maroho machafu, sumu chafu, mfano ule wa Sodoma na Gomora. Vijana wamemwagiwa, wazee wamemwagiwa, wakubwa wamemwagiwa. Unajua kuna vijana, kuna wakubwa, kuna wazee. Kuna wazee nao wamemwagiwa maroho hayo hayo, mfano ule ule wa Sodoma na Gomora. Wanatenda mambo yale yale kama wakati wa Sodoma, bila ya hofu, bila ya uoga. Watu leo kama Uingereza, kama Marekani, watu leo nchi mbalimbali, watu wanafunga ndoa mwanaume kwa mwanaume. Ukiwa na simu kubwa, ukifungua tu ndoa za jinsia moja, utaona mwanamume na mwanamume wanafunga ndoa. Yale yale ya Sodoma na Gomora tunaishi nayo sasa. Wanawake na wao sasa hivi wanafurahia kabisa usodoma, wanafurahi kabisa kutumiwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Unaweza kuona wiki iliyopita kule Shinyanga, ilikuwa tarehe 9 mwezi wa pili, mzee mwenye miaka 80 ameenda amembaka mtoto wake wa miaka 8, mjukuu wake, damu yake kabisa, ameenda kumbaka. Ni juzi taarifa katika vyombo vya habari tarehe 9 mwezi wa pili, amembaka baba wa miaka 80, amembaka mtoto wa miaka 8, tena mjukuu wake, damu yake. Matabibu wanasema huyu binti akabridi damu sana, alibridi damu sana sana sana. Walimsaidia, lakini ashukuriwe Mungu, anaendelea vizuri. Hii ndiyo tabia ya Sodoma na Gomora. Hii ndiyo tabia ya majitu wa Sodoma. Walikuwa hawawezi kujizuia, walikuwa hawawezi kufanya mambo bila kuuonya mwili. Unajua tunapoishi lazima tutishe mwili.
Mwili hautakiwi kufanya unavyotaka. Ni kwa nini? Roho ile ya Sodoma na Gomora tunayo leo inatembea mitaani. Roho ile ya Sodoma na Gomora kwa hapa Dar es Salaam, wapendwa, nataka nikwambie asilimia kubwa ya majitu yameinama kufanya upuuzi kama huo bila aibu. Mtu msomi ana elimu yake, madaktari, watu wazito wenye heshima zao, watu wasomi, lakini unakuta linafanya uchafu kama huu. Watu wengine wanakaa kwenye kompyuta zao mchana kutwa, anaacha hata kufanya kazi, anafurahia usodoma wa namna hiyo. Ameshindwa kuizuia dhamiri yake, amekuwa dhalimu. Ndio maisha tulionao. Watu wamemkataa Mungu, watu hawamtaki Mungu. Biblia inasema katika Warumi ile 1:29 mpaka 31, Biblia inasema hivi, nitasoma kidogo, wewe utasoma zaidi pale mbele kidogo. Wamejawa na udhalimu, unaona maanake hawajizuii, wa kila namna, waovu na tamaa na ubaya. Unaona ni waovu alafu wana tamaa, alafu wana ubaya, wamejawa na husuda, wivu. Ngoja nikwambie mpendwa, ukisikia mwanaume amempiga mke wake mpaka amemuua, hawa ndio haya majitu na tabia mbaya. Limeangalia simu chafu, linapenda simu chafu. Sasa likimuona mwanamke mkewe, pengine alienda kutembea kusalimia mahali fulani, tayari linaweka wivu. Maroho yale ya usodoma yanaleta wivu. The way unavyoangalia mapicha machafu ya usodoma yanakujaza wivu, yanakujaza tabia mbaya, yanakujaza tabia ya wivu na kuwa na wivu. Sasa ndio nasikia amemuua mkewe kwa wivu. Kwa sababu gani? Ni mtu anapenda matendo machafu, anapenda usodoma. Haya matendo yapo leo. Vijana, na waonya vijana, unatamani tu wakati wote uingie kwenye simu uangalie mapicha machafu ya namna hiyo, unamkosea Mungu. Wengine wamepitiliza sasa, hawezi kulala bila kuangalia uchafu wa namna hiyo. Huo ni uchafu wa Sodoma, uliwagharimu watu wa Sodoma na Gomora. Wengine wamefanya kama dozi, kwa hiyo lazima angalie mapicha machafu ndipo alale. Hatupaswi kumtenda Mungu hivyo, hatupaswi kumfanyia Mungu hivyo. Hayo ni matendo machafu ambayo Mungu hapendi kuyaona kwetu. Watu wana wivu kama nilivyosema, lakini watu wanaua. Unajua kwa nini mtu anaua? Ile ile roho ya Sodoma na Gomora. Walikuwa wakatili, mfanyabiashara akiingia Sodoma walikuwa wanampiga, wanamuua. Hiyo hiyo ndio naiona sasa hivi imekuja ndani ya mioyo ya watu, ni roho ya usodoma. Unapenda vitendo vichafu na kuvifanya vitendo vichafu. Unapovipenda kuvifanya vitendo vichafu, roho chafu inaingia. Kwa nini? Kwa sababu umemtukana Mungu. Roho chafu inaingia ndani ya moyo. Sasa unashangaa mtu ameua. Vipi? Kamuua mtoto wake, kamkata mkono mkewe, kamkata mkono mkewe. Vipi? Kampiga shoka mkewe. Nini? Ana roho chafu, ni kama Msodoma, ni kama watu wa Sodoma na Gomora. Bwana Yesu atusaidie wapendwa. Majira tuliyonayo yanalinganishwa vile vile mfano ule ule wa wakati wa Sodoma na Gomora. Watu waliinua sanamu ya Malkia Wanga, wakawa wanaisujudia. Vivyo hivyo hata leo watu wameinua sanamu mbalimbali, ndizo wanazoziabudu. Watu wanaabudu kama Sodoma na Gomora, waliinua sanamu ile ya Malkia Wanga wakaiabudu. Na kwetu leo watu wanainua sanamu mbalimbali, sanamu ya mwanamke fulani, sanamu imetengenezwa kwa simenti au kwa plastiki, watu wanaisujudia, wanaiabudu. Ndani ya hiyo misanamu kuna miroho ya kunywa pombe usilewe. Ndani ya hiyo misanamu kuna miroho ya zinaa, kuna miroho ya kuacha mke. Kwa sababu gani? Kwa sababu umetii. Mungu atusaidie tusiwe kama wenyeji wa Sodoma, tutoke tukimbie katika jina la Yesu. Watu leo hawataki kumwabudu Mungu tena. Watu leo hawataki kumtii Mungu tena. Unabii unatimia polepole. Yesu akasema kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, watu walikuwa wanakula na kunywa, wanalewa, wanaoa, wanaolewa, wanaoa, wanaacha, ndivyo kutakuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Ndivyo ilivyo leo. Watu wameinua miungu ya kutokumtii Mungu, wanamtii shetani, wanayatii mapepo, wanayatii nguvu za giza. Watu leo badala ya kumuinua Yesu anayepaswa kuabudiwa, badala ya kumwabudu Yesu anayepaswa kuabudiwa, watu hata kanisani, mtu hataki kwenda kanisani.
Jumapili kama leo, mtu hataki kwenda kanisani. Niende kanisani nikafanye nini? Bora nikasikilize mpira, bora nikaangalie mechi fulani ya Simba na Yanga, lakini sio kwenda kanisani. Tayari ameinua baadhi ya vitu kuwa sanamu yake. Mfano, unapopenda pombe manake umeinua kwa ni Mungu wako. Pombe ni Mungu lako, kama Sodoma na Gomora. Unapovuta sigara, umeinua sigara kwamba ndio ni Mungu wako. Hayo ndiyo matendo ya Sodoma na Gomora. Watu hawa waliinua miungu, wakawa wanacheza kamari, wakawa wanabeti. Wakati ule walikuwa wanacheza kamari sana, eh? Kama nilivyokuambia, kubeti ni dhambi, kubeti ni dhambi, kubeti ni kamari, ni uwizi. Hatutakiwi wa Tanzania kila kitu kikushobokea tu cha wazungu. Wachina wameleta kubeti na sisi tunafanya tu, tunafuata tu. Hiyo ni kamari. Fanya kazi kwa mikono yako, ule kwa jasho lako. Bwana Yesu asifiwe. Wachina wametuletea miungu ya kubeti, kupiga hela 200 200 upate shilingi 30,000. Hiyo ni kamari. Kafanye kazi yako. Hayo ndiyo matabia ya Sodoma na Gomora. Walikuwa jeuri, walikuwa wakatili watu wa Sodoma na Gomora. Kama ilivyo leo, wameinuka watu ambao wanajiita ni wachungaji au watumishi wa Mungu, lakini wanafanya kamari ya mioyo ya watu. Wanawapiga watu kamari, njoo kanisani kwangu, nitakupa maji, na nitakupa mafuta, nitakupa sabuni, nitakupa furuto, alafu nipe hela. Na maji yanauza shilingi 600 au 500 lita moja, lakini atakuuzia maji hayo ya kwake zaidi ya pesa hiyo. Manake hawa nao ni wenyeji wa Sodoma, hawa nao ni wenyeji wa Sodoma. Kwa nini tufanye biashara kanisani? Nyumba ya Bwana sio nyumba kufanya biashara, ni mahali pa kumheshimu Mungu, ni mahali pa kumwabudu Mungu. Lakini wenyeji wa Sodoma na Gomora wakafanya, yani pale Sodoma, Lutu alipokuwa anawahubiria habari nzuri kama hizi, Lutu alipokuwa anawaambia habari za wokovu, acheni dhambi, walikuwa wanamtukana, wanamuona hana akili. Ndivyo ilivyo hata leo, hata katikati yetu watu kiwaambia, jamani, acheni kupiga madiri watu wa Mungu, acheni kumuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha kama Yuda alivyofanya. Unawaombea watu miujiza wapate kwa hela. Mtu akitaka kuja kukuona hela 200,000, 150,000, kumuona mtume na nabii uje na hela. Hii ni kamali, hii ni kamali. Nataka nikwambie, ndivyo walivyofanya wenyeji wa Sodoma na Gomora. Hayo ndiyo yaliyotendeka Sodoma na Gomora. Walikuwa jeuri, eh? Walikuwa wakatili, walikuwa na maroho kama tunayaona leo. Walikuwa hawawapendi ndugu zao. Ndio Sodoma na Gomora walikuwa hawapendi wake zao, ila wanapenda wanaume wenzao. Kwa penzi lilikuwa limenoga kwa wanaume wenzao, walikuwa hawana upendo kama tunavyoona leo. Hakuna upendo tena, watu ni kuuana tu. Mtu kumuua mtoto wake ili apate fedha sio neno siku hizi, anaua tu. Mtu kumuua mke wake ili apate hela sio shida, anaua tu ili apate fedha, eh? Mtu kumuua mama yake, hakuna upendo tena, hakuna huruma. Mtu anampiga mama yake, anamuua ili apate fedha. Haya ndiyo yalikuwa matendo ya Sodoma na Gomora. Mungu alikasirika juu ya wenyeji wale. Oh, unajua, ngoja nikwambie mpendwa, moto upo. Kama tutakuwa tunatenda matendo machafu, Waislamu wanasema kwamba iko jehanamu ya moto. Wakristo tunasema iko jehanamu ya moto. Hakuna ambaye hahubiri habari ya jehanamu ya moto. Iko adhabu inakuja kwa kila mtu anayefanya uchafu, kwa kila mtu ambaye anafanya upuzi, kwa kila mtu ambaye anaangalia picha chafu na anayafanya yale. Ngoja nikwambie, walioweka picha chafu za usodoma, picha za jinsia moja, wanaorusha mapicha hayo mtandaoni, lengo lao wanataka sisi tushawishike, wewe ushawishike, na wewe uende ukafanye hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Watanzania, nataka niwaambie, tusiige upuzi wa namna hiyo, tusiige ujinga wa namna hiyo. Huo ni upuzi, tena ni ujinga katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, tarehe 6 mwezi huu, mwezi wa pili, tarehe 6, Jumatatu iliyotangulia, ilikuwa saa 10 alfajiri, watu wa Uturuki na Syria, nataka nikwambie, lilishuka tetemeko ambalo halijawahi kushuka hata siku moja. Lilitokea tetemeko ambalo halijawahi. Hao ndo matabia yao, hayo ndo matabia yao hayo.
Mipicha michafu michafu, kuyatenda hayo, kuyafanya hayo. Mungu akasema ngoja niwaonyeshe kwamba niko muumbaji, kwa sababu mnanitukana, ngoja niwaonyeshe kwamba nipo. Na Uturuki na Syria si kwamba tu amefanya kule, amefanya ili kukufundisha wewe unayefanya matendo machafu kama hayo. Amefanya ili kiwe kielelezo kwangu mimi na wewe kwamba sisi nasi tukifanya kama hayo tunaweza kupigwa na sisi. Karibu watu 50,000 wamekufa kuanzia Jumatatu. Zilipotimia siku 7 wakawa wanampata mtu mmoja mmoja aliye hai, lakini karibu watu 50,000 watu wamezikwa. Saa 10 alfajiri na dakika chache hivi watu walizikwa bila huruma. Nataka nikwambie, bila huruma walizikwa. Mungu yule yule aliyewapiga wale, nataka nikwambie, hajafanya kosa kukuacha wewe hai, kuniacha mimi hai. Ametuachia kielelezo kwamba niliwapiga Sodoma na Gomora, sasa nimewapiga Uturuki. Nataka nikwambie, ni kwa sababu ya matendo machafu. Unasikia sasa hivi kuna vimbunga Marekani visivyokuwa vya kawaida. Kunakuwa na kimbunga, upepo mkali pamoja na dhoruba kubwa na mabarafu yanashuka, watu wanakufa. Nchi za Kiarabu watu wanapigwa na upepo mkali na vitu vya ajabu ajabu, vitu ambavyo Yesu alisema siku za mwisho kutakuwa na mambo ya ajabu na ya kutisha. Mwenye masikio na asikie, wapendwa. Huu ni wakati wa kukaa sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenyeji wa Sodoma na Gomora walikuwa wanafanya upuuzi kama huo huo, Mungu akawapiga akawateketezea mbali. Na sasa haya tunayaona kwa macho yetu, tunasikia kwa masikio, sio siri. Ushoga uko waziwazi sasa hivi, uko waziwazi, uko waziwazi, msikilizaji wangu, sio siri. Ukikaa peke yako na simu yako janja, ndio inaitwa simu janja, kitu cha kwanza unachokipenda ni kuangalia utupu, ni kuangalia wanawake. Kitakachofuata baada ya kuangalia utupu, wanakuletea usodoma. Utake usitake, unatakiwa uangalie. Tunatakiwa tuwe macho. Kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora, ndivyo Mungu atakavyokuja kuipiga dunia, kuiadhibu dunia. Mungu kama alivyotenda nyakati zile za Sodoma na Gomora, ndivyo anataka atende kwetu sasa. Huu ni wakati wa kuchangamka. Huu ni wakati wa kuchangamka. Na naambiwa Dar es Salaam wamekamatwa wadada ambao wanatumia mahindi kama waume zao, mahindi ya kuchoma, wamekamatwa, wametiwa ndani. Wanadamu tumefika wapi? Wanadamu tunamkasirisha Mungu kiasi gani? Eti anakwenda kuchukua mahindi ndio anamfanya kama mume wake. Mtu anachukua matango ndio anamfanya mume wake. Wanawake nao wanajidabadua tu. Unaona hii ni starehe. Unaona huu ni mpango na utaratibu wa Mungu. Mungu akumuumba mwanamke atumie vyakula, atumie vitu kama hivi. Huu ni ujeuri. Ni ujeuri wa Sodoma na Gomora. Ni ujeuri ule ule. Watu walikuwa jeuri, wanabadilisha taratibu za Mungu. Sasa Mungu alituumba mke na mume, sisi tunabadilisha. Mimi nataka mwanamume ndo awe mke wangu. Na watu wanaenjoy, Wamarekani wanaenjoy, nchi mbalimbali, Uingereza wanafunga ndoa hizo, wameruhusu, sheria zimepitishwa kwamba ni ruksa, ni haki ya binadamu. Mpaka Papa naye anasema hey, tusiwanyanyase hao. Usodoma umekuja duniani, Usodoma upo katikati yetu, cha moto kinakuja, mapigo yanakuja, Yesu anakuja kuteketeza kama alivyoteketeza Sodoma na Gomora. Dunia, nataka niwaambie, najua mnanisikia pale mlipo, najua mnanielewa pale mlipo. Yesu anarudi vile vile kama alivyojua Sodoma, aligeuza geuza kichwa chini miguu juu. Yesu anakuja, yeye ndiye aliyeangamiza Sodoma na Gomora. Acha matendo mabaya hayo, acha ndoa za jinsia moja, acha kuoa mwanamke mwenzako. Oh, tunasikia hata maeneo tunayokaa karibu hapa, wako vijana wamejigeuza, wameolewa na wenyewe eti ni wake za watu. Wewe umeumbwa na Mungu uwe mwanamume, ya nini kujiuza? Eti na wewe ni mwanamume. Wengine wamejibadilisha maumbile yao. Mungu amekuumba mwanamume, anataka awe mwanamke. Tunaona kabisa watu wanafanya operation. Unashindana na Mungu, unashindana na mkono wa Mungu. Anakuja na mawingu, anakuja Yesu kuleta hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Tuyaonapo haya, hapo ni mahali pa kuchangamka. Tuyaonapo haya yanapoendelea kutendeka, huu ni wakati wa kuchangamka. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wangu, vijana wa kiume, nataka mnisikilize vizuri. Ayayayayaya. Unapovaa kata K, umelishusha likaptura limefika mpaka huku chini, una maana gani? Ndani umevaa likaptura lingine, si unalita liboksa, si unapigana na nani? Mimi sijui. Wameleta maboksa haya yana maana yao, halafu unashusha likaptura lingine la nje au suruali linashuka mpaka chini kijijini hapo ulipo, eti na wewe unaiga. Umeona kwenye simu wacheza mpira wanavaaga hivyo, wacheza disco wanavaaga hivyo, na wewe umevaa eti umelishusha lisuruali mpaka chini kule, afu unatembea kama umejinyea vile. Nataka nikwambie, huo ni Usodoma, huo ni Usodoma. Yesu hatavumilia. Yesu atakutandika kama alivyofanya Uturuki. Yesu atakutandika kama alivyofanya Uturuki. Nataka nikwambie, wenyeji wa Uturuki walikuwa ni watu kama sisi, wanakula kama sisi, wanaoga kama sisi, wanapendeza kama sisi, lakini Mungu aliwaletea tetemeko. Tetemeko linakuja kwako kijana ambaye unavaa unashusha suruali mpaka chini, mbele ya mama yako, mbele ya baba yako, mbele ya dada zako, mbele ya rafiki zako, unajifanya mtemi, unajifanya wewe ni mtoto wa kireo, umeendelea sana, wewe ni mshamba kuliko washamba wote. Utavaaje kaptura imeteremka mpaka chini mbele ya baba, mbele ya mama? Uliiga kwa nani? Hayo ni matendo ya Kisodoma. Watu wa Sodoma walikataa utaratibu wa Mungu, walikataa sheria za Mungu, walisema tutafanya tunavyotaka, na wewe unafanya hivyo hivyo unavyotaka. Mkono wa Bwana uko juu yako Mtanzania, mkono wa Bwana uko juu yako. Rafiki yangu unanisikiliza, mkono wa Bwana uko juu yako. Huu ni wakati wa kusikiliza maonyo kama haya, kubadilika, kugeuka na kumwacha shetani. Tuache Usodoma, tukimbie, twende na Yesu kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Mimi nashangaa ukiangalia kwenye mitandao unakuta wazungu wanachora tatu, mikono yote wamejichora tatu, wameweka maarama ya simba, maarama ya tembo, maarama mbalimbali ya nge, wamechora mikono yote, wamechora mikono yote, imechorwa mikono yote imechorwa. Eti na sisi Waafrika na ngozi zetu nyeusi, mnawaiga waimba muziki, mnawaiga wacheza disco, wana bongo flava ambao wanawaiga wa Marekani, wanawaiga watu wa nchi za magharibi, na wenyewe wamechora tatu. Mambo ya Walawi 19:28, Biblia inasema kwamba usiweke alama katika nyama yako, usiweke alama katika ngozi yako. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 28, usiweke alama, usichore alama katika ngozi ya mwili wako. Lakini leo wadada wamejichora miili yao, wababa wamejichora miili yao, vijana, naongea na wewe, una mpango wa kwenda kuchora tatu. Ngoja nikwambie, tatu haifutiki. Tatu haifutiki, itakwenda na wewe mpaka mbele za Mungu. Mungu atakuuliza. Nataka nikuulize swali, mimi nilikupa mwili mzuri, umechora haya madude gani? Maana halifutiki, ni tatu. Hapo ndipo kitakapokuwa kilio na kusaga meno. Ngoja nikwambie, iko siku, siku utakapokufa ndipo utasogea mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Hapo hapo utakutana na moto ambaye ni Mungu kama moto ulao. Atakuuliza swali, nilikupa ngozi nzuri, kwani mimi nilikosea? Mimi Mungu kukuumba bila kukuwekea alama, yametoka wapi haya? Umeweka maalama katika mwili wako. Ndipo itakapokuwa kilio na kusaga meno. Atakwambia ondoka mbele zangu. Utaondoka mbele zake, utakwenda kutupwa katika jehanamu ya moto. Mambo ya Sodoma tuyaache. Wenyeji wa Sodoma walikuwa wanachonga nywele zao, anazichana nywele, anazikata nywele zote pembeni kote, anaacha kijunjuri katikati kama hondo hondo, anaacha kijunjuri katikati. Leo nawaona wachezaji wa mpira karibu wote wametengeneza fido dido. Unazifahamu fido dido? Wameweka fido dido, nywele wamezisuka, wamezining'iniza, ziko juu pale, alafu kokote wamenyoa, wamezungusha, wamenyoa, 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 wameacha kijunjuri hapo juu, alafu akicheza cheza hivi watu wanafurahia, wanaiga. Mungu amesema usichonge pembe za ndevu zako, usichonge nywele, lakini watu wanachonga. Haya ndio yalikuwa matendo ya Sodoma na Gomora. Nataka nikwambie, kuchonga, kuweka mawei. Ukiona mtu anachonga anaweka wei au anachonga tu manywele namna fulani, zile zilikuwa ni ibada za miungu zamani. Huwezi kwenda kuabudu limungu shetani bila kupewa sheria. Sheria uchonge nywele, uzichonge hivi.
Hatupasi kuiga kila kitu cha Kimarekani, hatupasi kuiga kila kitu cha kimagharibi. Tuige mambo mazuri, tumuige Bwana wetu Yesu. Siku zimeisha. Huu wakati tunaishi ni wakati wa mwisho. Huu ni wakati wa kuishi sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie rafiki yangu, Biblia inasema siku ya tatu Waisraeli wakakaribia ule mlima kwa heshima zao, kwa vyeo vyao, kulingana na makabila yao. Biblia inaniambia kwamba alipoteremka, sauti ya Mungu ilipoteremka, Waisraeli wakasema, Musa, hatutaki kumsikiliza huyo Mungu, acha sisi twende zetu, msikilize mwenyewe. Hiyo ni sauti ya Mungu, amekuja kuongea na watu wake Israeli. Waisraeli wakasema hatutaki, maana sauti yake inatisha, maana sauti yake mioyo yetu inaogopa, tunaogopa. Sasa hajakutupa jehanamu ya moto. Ndugu yangu, tusipende tukatupa jehanamu ya moto. Mungu anatisha, Mungu anatisha. Usipende ukatupa jehanamu ya moto. Sodoma na Gomora walikuwa wavuta bangi. Sodoma na Gomora walikuwa wanamtukana Mungu, wanavuta bangi, walikuwa walevi, walikuwa wavuta sigara, walikuwa watukanaji kama ulivyo wewe, ni mtukanaji mkubwa. Ukipita mtaani unatukana matusi makubwa, unamtukana hata mama yako, mama yako, mama yako, baba yako, baba yako, sijui nini, matusi makubwa. Wewe ni Msodoma, una tabia za Sodoma, ndio maana unatukana matusi ya namna hiyo. Moto unakuja mbele yako. Nataka nikushauri leo, jambo la kufanya, achana na dhambi, achana na shetani, achana na matendo ya Sodoma na Gomora. Moto unakuja, mateso yanakuja. Njoo kwa Yesu, Yesu akuokoe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naongea na nyie watu kwenye madini, kwenye machimbo, kwenye dhahabu, kwenye madini maeneo mbalimbali, kwenye Tanzanite, mnajeuri eti kwa sababu mna pesa sana. Ngoja nikwambie, unapoteza muda rafiki yangu. Wewe udongo na ni mavumbi na mavumbini utarudi. Unajivunia milioni 50 ulio nayo au milioni 400 ulio nayo. Unajivunia cruise unayotembelea au unajivunia Mark II ulio nayo au unajivunia V8 ulio nayo. Unasema nina gari kwa sababu nina madini, ninakwenda kuchimba madini mengine. Unalala lala ovyo na wake za watu, tena unawafanyia usodoma bila aibu kwa sababu una pesa za machimbo. Nataka nikwambie, fedha na dhahabu ni mali yake yeye Jehova Shama, Jehova Yire. Yeye ndiye aliyeziumba hizo fedha na dhahabu. Hiyo green garnet unaiangalia, hiyo tourmaline unaiona, unasema ni mali yako. Ya. Hiyo Tanzanite ambayo unasema nimepata, naenda kuuza pesa kubwa, yuko aliyeiumba, aliyeitunza hapo anapoichimba, la pa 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 pa, anaitwa Jehova Shama, anaitwa Jehova Yire. Acha kiburi, mchimba madini, acha jeuri, mchimba madini. Yuko aliyevifanya hivyo, unavyovichimba na kuviuza, yeye hahitaji achimbe akaviuze. Yeye ni fedha zote ni mali yake, dhahabu yote ni mali yake, madini yote ni mali yake. Mbingu ya na mawingu ni mavumbi ya miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Acha jeuri, mchimba madini, acha jeuri, utakufa. Wako waliokuwa wanachimba madini walikuwa mabilionea, walikuwa matilionea, lakini leo hawako, wamekufa. Na wewe unakufa tena muda mfupi ujao, kwa sababu umemtukana Mungu kwa usodoma wako. Hivyo vihela hela vyako, umekuwa jeuri, umekuwa na kiburi, hata kusikiliza neno la Mungu unasema siwezi kusikiliza neno la Mungu. Warokole wamechanganyikiwa. Hatujachanganyikiwa warokole, tuko kamilifu, tuna Yesu, tumehakikishiwa uzima wa milele na milele. Ngoja nikwambie, pesa ni kitu cha kupita. Pesa zinapita, pesa zinaondoka. Utakufa, utazikwa kwenye kaburi, kwenye kichumba kidogo, mahela yote watakula wadogo zako, watakula wake zako, watakula makahaba wako, wewe utaenda peke yako. Huu ni wakati wa kutubu, mchimba madini. Huu ni wakati wa kumjia Yesu aliyekupa pesa hizo. Oh, sio shetani. Shetani hana pesa, shetani hana dhahabu, shetani ni kiraka, shetani ni masikini, shetani ni mlaaniwa, alilaaniwa na Mungu, hana pesa. Unachinja watu ili upewe pesa na shetani. Shetani hana pesa. Nataka nikwambie, acha dhambi. Walipofanya Sodoma kiburi kama ulicho nacho, Yesu aliwaangamiza. Wewe ni nani? Mimi na wewe ni akina nani? Huu ni wakati wa kuchangamka, ni wakati wa kuacha dhambi, ni wakati wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kumsogelea Yesu, ni wakati wa kusema dhambi basi, nataka mimi niokoke. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wewe unanisikiliza pale kijijini ulipo, nyumbani, kwenye matoki. Nataka nikwambie, acha kuabudu Mungu naye mwabudu. Iko miungu na iabudu. Mungu wa pombe umemuinua, hulali mpaka ukanywe pombe, hulali mpaka uvute sigara, hulali mpaka uvute bangi. Hiyo ni miungu. Nataka nikwambie, hiyo ni miungu. Mungu amesema usinywe pombe kabisa. Huu ni wakati wa toba, huu ni wakati wa kutubu, huu ni wakati wa kumwambia Yesu, nimekosa, nimefanya dhambi. Watu wengi hawajafahamu magonjwa mengi ambayo mwanadamu anateswa nayo, chanzo chake ni dhambi. Naongea na wewe unanisikiza pale nyumbani, unasema hivi, chanzo cha ugonjwa nilio nao umetokana na nini? Chanzo cha ugonjwa ni dhambi. Dhambi ndiyo imeleta magonjwa. Baba zetu walifanya dhambi, au wewe mwenyewe umefanya dhambi. Baada ya kufanya dhambi, sasa nataka nikwambie, Mungu ameachilizia magonjwa, ameachilia mapepo kwako, ameachilia magonjwa ya kifafa. Una kifafa kwa sababu ya dhambi. Kuna magonjwa ambayo unaenda hospitalini unapima hayaponywi. Shida ni nini? Dhambi. Dhambi, dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Dhambi haifai. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya ulevi, dhambi ya uongo, dhambi ya kiburi, dhambi ya matusi, dhambi ya kujivuna, dhambi ya kujiinua, yote hayo ni dhambi ambayo inasababisha magonjwa. Nani anasema nataka mimi niokoke leo? Nataka niende mbinguni, sitaki niwe na tabia kama za Wasodoma. Ukitubu dhambi zako leo, na kuhakikishia jehanamu ya moto haitakuwa kwako. Mateso ya milele na milele motoni hayatakuwa kwako. Ni yule tu atakayetubu dhambi. Ukisema Mungu Baba, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ndipo Mungu atakusamehe. Wangapi wako tayari kutubu dhambi siku ya leo? Pale ulipo nataka usimame mbele za Bwana. Wewe ambaye unasema nataka nitubu dhambi zangu leo, Yesu anisamehe maovu niliyoyatenda, simama juu pale ulipo. Wewe uliye kanisani, simama juu kwa niaba wenzako, kwa niaba ya ndugu zako ambao hawapo hapa, simama juu, tunataka tutubu. Usodoma huko kwa watoto wetu, usodoma huko kwa vijana wetu, usodoma huko kwa mabinti zetu. Vioni, vyuo vikuu vimejaa uchafu, chafu mtupu, kwa wanavaa vinguo vya ajabu ajabu tu. Kwa nini? Hizi ndio tabia chafu za Kisodoma. Nataka tuweke mikono yetu mbinguni tutubu dhambi. Na wewe pale ulipo hospitalini, tubu dhambi. Pale ulipo umegundua magonjwa ulionayo chanzo chake ni dhambi, unanuka dhambi, weka mikono mbinguni tuombe. Hata kama umelala kitandani, nataka tuombe alafu tuanze ibada ya maombezi. Weka mikono yako mbinguni tuombe. Sema maneno haya: Mungu Baba, nakuja mbele zako, mimi ni mkosaji, naomba unisamehe dhambi zangu zote, ulevi unisamehe, usodoma, kiburi na ujeuri, ukaidi unisamehe Bwana, udhalimu unisamehe Bwana, sitafanya tena. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika upya kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Amen. Kaa kimya nikuombe. Baba mwema uliye mbinguni, msamehe kaka huyu, msamehe mama huyu, msamehe dada huyu. Amekiri kosa lake, amekiri dhambi yake, umsamehe, hatarudia tena katika jina la Yesu. Amen. Sasa usifanye dhambi tena baada ya toba hii. Simama juu hivyo hivyo. Tunataka tuombe kwa ajili ya matatizo. Usifanye dhambi baada ya leo. Usirudie matapiko. Dhambi ni matapiko. Usirudie pombe. Pombe ni matapiko. Usirudie uzinzi na uasherati na ushoga. Usirudie. Endelea na safari hii mpaka twende mbinguni. Tafuta kanisa lolote ambalo watu wameokoka, nenda pale, kasikilize mahubiri, kamwambia mchungaji, nimeokoka kwenye mahubiri ya Rungwe FM Radio, sasa nimeokoka. Kana mchungaji ataendelea kukufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeokoka, sema sasa nimeokoka. Sema sasa naenda mbinguni. Asante sana. Sasa ule moto ulioshuka Sodoma tunataka tuushushe sasa hivi. Ule moto tulioshusha Sodoma, kaa tayari sasa, watu wa Mungu, hapa ulipo kanisani, kaa tayari. Uko moto unashuka, uko moto unashuka, mfano ule wa moto ulioshuka Sodoma na Gomora. Ngoja nikwambie, ule moto Ule moto ulishuka ukateketeza, ukapindua pindua mji wote wa Sodoma, wakafa watu wote. Unashuka leo mahali hapa, uko ndani ya gari, moto unashuka leo. Hapo hospitalini, moto unashuka leo. Hapo chuoni, moto unashuka leo. Hapo dukani, moto unashuka leo. Hapo sokoni, moto unashuka leo. Popote ulipo, umeweka redio unasikiliza moto. Nataka kushusha moto, nataka kushusha moto. Ngoja nikwambie, moto wa wakati ule wa Sodoma uliunguza magorofa, uliunguza mawe yote. Niangalie huku sasa, huu ni wakati mzuri, niangalie huku, huu ni wakati mzuri. Ule moto wakati wa Sodoma na Gomora uliunguza miti mikubwa. Kulikuwa na miti mikubwa, maana ilikuwa ni pembezoni ya mto. Kulikuwa na miti mikubwa, kulikuwa na magorofa marefu Sodoma, kulikuwa na mawe makubwa sana kama miamba Sodoma. Lakini moto uliposhuka uliteketeza. Sembuse virusi vyako vya ukimwi. Au mimi nauma virusi vya ukimwi. Unayenisikiliza hapa, mtumishi wa Bwana, nimetuma kwa ajili ya kuvunja, kwa ajili ya kubomoa, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuteketeza. Nimeombea wenye virusi vya ukimwi, makumi yao wamepona, nina shuhuda za kutosha. Na wewe zamu yako leo, nataka kushusha moto ule ule ulioshuka Sodoma na Gomora, uliangamiza mji mkubwa. Utaenda kuangamiza virusi vya ukimwi, unaenda kuangamiza virusi vya korona, unaenda kuangamiza kila namna mapepo. Haya ni mapepo yameleta tabia mbaya kwa wanadamu, yanaenda kushughulikiwa siku ya leo, yanaenda kushughulikiwa siku ya leo. Moto, malaika kutoka mbinguni wanashuka sasa hivi. Kaa tayari pale ulipo, kama nilivyokuambia, naomba angalia kama uko karibu na moto, kaa mbali na moto. Kama uko karibu na chupa za chai, uko karibu na vyombo vya udongo, kaa mbali. Watu wanapinduka pinduka. Ninapoliitia jina la Bwana, shoka limekwisha kutiwa kwenye mti, kila tawi lisilozaa linaenda kukatwa. Huu ni wakati wa mashina mabovu kukatwa, shina la ubaya, shina la kuzimu, shina la roho chafu linaenda kukatwa. Moto unashuka sasa hivi, moto unashuka kwa wenye presha, kwa wenye presha, high blood pressure, low blood pressure, moto unakwenda kushuka. Endelea kushughulika mpendwa. Oh, moto unakwenda kushuka kwa wenye virusi vya corona, moto unakwenda kushuka kwa wenye majini mahaba, moto unakwenda kushuka leo. Napokwenda kuomba, napokwenda kulitia jina la Bwana pale hospitalini. Umelala, umelala. Yuko binti amenipigia simu, amesema alikuwa amelala hajainuka wakati tunajifunza somo hili. Jumaa iliyopita alipoendelea kusikiliza ameinuka, akainuka kwenye kitanda. Haya, baada ya hapo ni mzima kabisa. Na wewe naongea na wewe ambao uko kitandani, umelala, umelala, moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu. Wewe mwenye pressure, mwenye high blood pressure, mwenye low blood pressure, wewe mwenye kisukari, naongea na wewe. Wewe mwenye mapepo usiku hulali, una ndoto chafu, kwa jina la Yesu moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka. Malaika, shusha moto ule wa Sodoma, moto ule wa Sodoma, ushuke chumbani, ushuke kwenye gari, ushuke hospitalini, ushuke ofisini, ushuke shuleni, chuoni, ushuke, ushuke chuo cha walimu, ushuke, ushuke, moto, moto, moto. Malaika nisaidie kwa jina la Yesu, moto wa Sodoma na Gomora, shusha sasa, shusha sasa, shusha sasa, washa moto, washa moto, pepo, washa moto, pepo mahaba, pepo mahaba, ungua kwa moto, ungua kwa moto, ungua kwa moto, ungua kwa moto, chini, malkia wa anga, malkia wa mbingu, ungua kwa moto, moto uko juu yako, moto uko juu yako, moto uko juu yako, moto unateketeza, moto unaramba, moto unapita, unapita pale shuleni, watoto wanaanguka anguka ovyo, naleta moto, moto ulioshuka Sodoma na Gomora, moto ulioshuka Sodoma na Gomora, moto unaramba, moto unaramba, moto unaramba, moto unapiga. Au pepo wanawaangukia watoto, au mapepo wanawaangusha watoto shuleni, moto unapita, moto unapita, unateketeza shuleni, unateketeza ofisi ya mkuu wa shule, moto unapita, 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 unaunguza, unaunguza, unaunguza moto kwenye mtumbwi wako, kwenye mtumbwi wako, kwenye mtumbwi wako, moto unapita, unateketeza nguvu za kichawi, unateketeza nguvu za kichawi, moto unapita. Wewe unapenda Usodoma, unapenda Usodoma, moto unapita juu yako, moto unapita juu yako. Hayo ni mapepo, maroho ya malkia wa mbingu, malkia wa mbingu, sikia jina la Yesu, moto unapita juu yako. Wewe umelaaniwa, unapigwa leo kwa jina la Yesu, unapigwa leo, moto unakunguza, Piga roho za Sodoma, roho chafu unguza, unguza kwa moto, roho za utapeli, roho za ujambazi, roho za unyang'anyi, roho za uaji, roho za Sodoma, unguza, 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 pepo, sikia moto, sikia moto, piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka, ondoka, piga kelele, ondoka, mwachie huyu awe mzima, pale kijijini, pale shambani, achia sasa, moto unashuka, moto unashuka, moto unachoma, unachoma, moto unaunguza, piga kelele pepo, ondoka, mwachie huyu, mwachie kichwa chake, mwachie tumbo lake, tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, uvimbe, uvimbe mgongoni, uvimbe goita, ondoka, moto unatawanyika juu yako, moto unawaka, moto mkubwa, moto mkubwa, moto mkubwa, moto mkubwa, unateketeza korona, unateketeza goita, goita, goita inateketea, inateketea goita. Yes. Kuna uvimbe shingoni, kuna uvimbe shingoni, kuna uvimbe shingoni. Moto unapita kwenye uvimbe huo, moto unapita kwenye uvimbe huo, unachoma, unachoma uvimbe, uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka. Yuko aliyeteketeza Sodoma na Gomora, anayeisha uvimbe wa shingo, uvimbe wa shingo, uvimbe wa tumbo, uvimbe wa tumbo. Kwenye mikono kuna viuvimbe vinatoweka, vinatoweka, hicho kiuvimbe vinatoweka. Moto unapita, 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 unateketeza, unateketeza, moto, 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 moto unateketeza, moto unateketeza, moto unaunguza, unaunguza roho za kufeli shuleni, roho za kufeli shuleni, roho za kutokupata kazi, roho za kutokupata kazi, roho za mfilisi, roho za mfilisi, moto, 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 moto. Ondoka, ondoka kwenye mwili huo, ondoka kwenye kifua, kwenye tumbo la uzazi, ondoka chini mahaba, ondoka chini mahaba. Moto, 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 malaika choma, choma, pindua, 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 pindua mshuo, moyo huo, pindua, pindua moyo huo, pindua, pindua moyo huo. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Yanaungua, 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 yanaungua moto, yanaungua moto, yanaungua moto. Haya yanakimbia, haya yanakimbia, haya yanakimbia. Moto, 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 moto umeshuka. Teketeza hapo kanisani, hapo kanisani, hapo kanisani, hapo kanisani. Unaisikia neno la Bwana. Moto unapita, unapita kwa huyo, unapita kwa huyo. Piga moto, choma moto, choma moto wa Sodoma. Moto! Yes. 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 Yanakimbia, yamekimbia, yamekuachia, yamekuachia, yamekuachia. Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, yasije yakakurudie tena haya mapepo. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu pale ulipo. Tuonane tena wiki ijayo, Ijumaa saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili, muda kama huu, wakati kama huu. Usisahau kunipigia simu. Ni mimi rafiki yako Mwinjilisti Isaya Kapagi. Nipigie simu hii kwa Voda 0754 89 84 96. Voda 0754 89 84 96. Tigo 0652 56 43 27. 0652 56 43 27. Tuonane tena. Mungu na akubariki. Bye bye.